E bwana, kwenye hii video ambayo Hamisa Mobetto bwana kaiposti hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wengi kupagawa na kila mmoja kuzungumza lake. Kuna huyu shabiki hapa amepata replies hapa nyingi sana aliyemwambia Hamisa Mobetto kuwa mbona huzai we dada? Mbona hutaki kuzaa na Aziz Ki? Mbona hutaki kuzaa na Aziz Ki? So watu hapa naona replies zimekuwa ni nyingi sana kwenye comment, lakini pia watu wengine wanaulizia pete, pete iko wapi? Watu wengine wanaulizia pete ambayo Hamisa alivalishwa siku ile anaolewa na Aziz Ki, iko wapi ile pete? So watu wanaanza kuamini tetesi ambazo zilikuwepo kuwa Hamisa Mobetto na mume wake Aziz Ki kuna ugomvi, na hiyo habari alitoa Maimartha kuwa kuna ugomvi na ule ugomvi bwana ni kwa sababu Aziz Ki ni msaliti, anachiti sana yule mwamba. Kwa hivyo Hamisa Mobetto bwana amevumilia, lakini mwisho wa siku amechoka na nini na vitu kama hivyo. Maimartha aliongea vitu vingi sana, au sio? Kwa hivyo hapa watu wanaulizana kuwa ile pete iko wapi, au kuna ukweli kwa kile ambacho kwa naongelea kuwa asili kuna ugomvi kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Haya. So Hamisa baada ya kuwa amepost hiyo, kuna huyu shabiki akadai kuwa mbona huzai na kwamba mbona huzai we dada na Aziz Ki? Mbona huzai we dada na Aziz Ki? Kuna mwingine akasema mbona hutaki kuzaa na Aziz Ki ili tupate namba 10 bora wa Afrika, ukalipa taifa faida huko mbeleni. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema azai kivipi wakati ana watoto wawili? Hazai kivipi wakati ana watoto wawili? Huyu akasema kwamba Fantasy na Dylan ni watoto wako. Fantasy na Dylan ni watoto wako. So hapa watu wameanza kumshambulia huyu aliyedai kuwa mbona uzai we dada na Aziz Ki, mbona huzai we dada na Aziz Ki? So huyu hapa anamwambia azai mara ngapi wakati tayari ana watoto. Lakini huyu hapa lengo lake ni kuwa mbona hataki kuzaa na Aziz Ki mwanaume ambaye kamuoa, kwa sababu wale watoto Aziz Ki kawakuta. Huyu anasema zaa wewe kama huna kwamba zaa wewe kwani huna sehemu za siri. Huyu akaja akasema kwani kizazi ni chako. Huyu anasema punguza maswali yasiyokuwa na ulazima kuuliza kwenye video za watu. Huyu anasema hapa hakuna followers wa aina yako, wewe umetoka wapi? Anasema hebu rudi huko kwa kina Masha mkagombanie uchawi na umbea mwanetu. Huyu anasema kuwa mbona unapenda sana kujamulia mambo? Haya hii akili usivuke nayo barabara mama, huwezi kutoboa. So amemshambulia kweli kweli. Huyu anajiita Pendo Vani aliyemwambia Hamisa Mobetto azae, mbona hataki kuzaa na Aziz Ki? Huyu hapa anasema Pendo, ukizaa wewe inatosha, achana na kupangia watu maisha, sawa eh? Huyu hapa anasema Pendo akamzalie wewe mwenye kizazi. Huyu anasema Pendo, napenda sana kujamulia mambo mwanetu wewe. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema Pendo, hao wote wana watoto watazaa kwa plani zao, hapana mgumba hapo. Kwamba bwana hao wote wana watoto, hakuna mgumba hapo, watazaa kwa plani zao binafsi. Binafsi. Naona bwana, hao ni mashabiki wale ambao wanajiita timu Hamisa Mobetto, au sio? Huyu hapa anasema nasemaje? Anasema huchoshi machoni mwangu baby. Huyu anasema ring ya Aziz Ki where? Ring ya Aziz Ki where? Watu wanaulizana pete ambayo Hamisa Mobetto bwana alipewa na mwanaume wake Aziz Ki iko wapi? Iko wapi? So wanaulizana ring ya Aziz Ki where? Huyu anasema furaha yangu mimi. Sasa kwamba hicho kiatu ulichovaa Hamisa Mobetto naomba unipe nivae hatua mbili tu, kwamba hicho kiatu ulichovaa Hamisa Mobetto ukinipa mimi nivae hatua mbili tu nipo chini. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa I love you so much. Huyu anasema Hamisa light, kama ungelikuwa hujaolewa ningekuoa mimi. Haya bwana. Huyu anasema kwamba mbona kama hutaki tubaki na kopi ya Aziz Ki? Anasema kwamba mbona kama hutaki tubaki na kopi ya Aziz Ki namba 10 bora wa Afrika mama, au hutaki tulisaidie taifa letu kwa faida ya kesho? Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba I like jinsi ambavyo unajali kucha zako. Ukimaliza tangazo tuambie ukweli, perfume unayotumia ni ipi mama? Huyu akaja akasema kiukweli sijasikia, nilikuwa na kuangalia tu wewe ulivyo mzuri.
Huyu anasema Hamisa Mobetto, anasemaje Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana, I love you so much. Ila kicheko cha Hamisa jamani, nani alikuwa ana focus na shepu kama mimi? Anasema Twiga umeweza tena umeweza sana, bora ulivyochagua mama ya, kwamba bora ulivyochagua mama yako ndo shoga yako ndo msiri wako, mashoga wa mjini mjini hawa ni wachawi. Binti Hassan huyu anasema au ni kuache kwamba au ni kuache umeoa, akamtagi hapa jamaa yake anaitwa Just Here. Haya, huyu anasema kwamba mke wangu mwenyewe ataelewa kwenye hili kaka. So huyu Just anasema kuwa mke wake mwenyewe ataelewa akiona ameconcentrate kumtazama Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba kaka, I'm proud. I'm proud umeita mke wangu. Haya, kwa sasa kwamba anapenda kucha zako jinsi ambavyo zilivyo fupi na natural. Anasema mimi naomba kazi Hamisa, mimi nakupenda sana Mobetto wangu, mama Aziz Ki. Hamisa, hii gauni utanipa, nimeiwahi kipenzi. Mobetto star wa Tanzania, mashallah. Huyu anasema kazi safi, bidhaa bora kabisa na mtu bora kwa mtu kutoka kwa mtu bora. Mi naomba kazi tu Hamisa. Huyu anasema anajishaua vipi Hamisa? Huyu anasema kwamba mimi huwa napenda sana kiuno chako, nikikiona tu mimi hoi. Damobeto, pete ya ndoa iko wapi mama? Sitaki kuamini aisee. Huyu anasema kwamba nani mwingine anataka dress kama ya Hamisa Mobetto? Anasema the beauty, akaweka emoji hapa makopa. Huyu anasema kwamba lizuri lenyewe. Lizuri lenyewe, akaweka emoji ya makopa pia. So watu hapa wanamsifia kweli kweli Hamisa Mobetto kuwa lizuri na nini, shape kama lote na nini, safi. Huyu hapa anasema levels baby. Anasema kuwa anasemaje, twiga kama twiga, we ni mrembo sana mwanetu. Anasema kwamba anasema bei yake sio kodi ya mwaka mzima mabibo kweli. Haya, huyu sasa pia kwamba anasema kuwa ungekuwa na shape original, ungekuwa na shape yako original, shemeji sio poa aisee, mama Chiba. Ingekuwa shape yako original shemeji sio poa aisee, mama Chiba. So hapa anaamini kuwa shape ambayo yuko nayo Hamisa Mobetto sio original, ni fake. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kumekucha, anasema wow, mama sita tekero tekero, mrembo wa taifa. Anasema kwa wewe ni mrembo sana Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema kwamba mbona huzai we mdada, mzalie bwana Aziz Ki. Mbona huzai we mdada, mzalie bwana Aziz Ki. So ya hao ni mashabiki. Huyu anasema mama sita tekero, haya Aziz Ki wife. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mobetto wewe.